Lakini pia miongoni mwa sababu katika kipengele hiki wanasema au pakawa pana hali iliyoko kati yao kwamba yule mtu aliyejeruhiwa ni mtu ambaye hali yake ni hali salama, amejulikanwa hivyo kwa maulama na mashaikh, na ni mtu ambaye elimu yake yajulikanwa na hana makosa hayo yanayotajwa, au yapo lakini hayafikii kwenye daraja hiyo. Kwa hiyo tukitizama maneno ya fulani dhidi fulani, tunaangalia huyu anajulikana vipi, na ndio maulama wanafanyia kazi masala haya kwa sura hii. Al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Siyar A'lam an-Nubala ameeleza mfano maneno haya alipotaja kisa cha Imam Malik na Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar. Ibn Abd al-Barr katika Jami Bayan al-Ilm wa Fadlihi, lakini As-Subki katika Muqaddimati al-Jarh wa Ta'dil ameeleza pia utaratibu wa maneno haya, akaeleza kwamba la yuqbalu kalamun fi man sahhat adalatuhu wa thabatat imamatuhu wa urifa inayatuhu bil ilm, hayakubaliki maneno dhidi ya mtu ambaye amejulikanwa kwa ilmi na kheri na fadhla na uadilifu wake umejulikanwa. Maneno hayakubaliki tu. Katika mwendelezo wa maneno ya Imam Ibn Abdul Barr anasema hatta ya'ti bidalilin yajrahu adalatahu bibayinatin adilatin washahadat, mpaka mtu alete dalili na ubainifu wa wazi ambao unasherehesha kwa nini amemkosoa na kumjeruhi na kumtahadharisha, ushahidi ambao una uadilifu wa ilmu ambao utajeruhi na kuwa na ushahidi ndani yake. Kwa si kila maneno yanapokuja yanafanywa kazi, ayu muslimun, hasa hasa dhidi ya mtu ambaye anajulikanwa kwa ilmu, anajulikanwa kwa fadhila na ni mtu ana himma katika suala la khairi mbalimbali. Hayakubaliwi maneno tu hivi hivi kwamba fulani kasema. Yalirejeshwa maneno ya Imam Malik, je huyu? Lidhalika al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi alipoeleza habari ya al-Imam al-Uqaili kumhesabu Ali ibn al-Madini katika dhuafa. Ali ibn al-Madini ni imamu mkubwa, lakini al-Uqaili amemtaja katika orodha ya wale madhaifu wa hadithi. Fashanna alayhi wa radda alayhi, akasema haikupasa kumtaja huyu katika orodha ya hawa hapa, kwa sababu hiyo inajulikana elimu yake, usalama wa dawa yake na njia yake.